Mume wangu huyo kunakuja kunipokea.
Ah, nikupokee wapi? Nilikuwa nasubiri chenchi nikafanya mambo yangu.
Ah, mume wangu mwenyewe nataka nikapike njesha nyuma we.
Nipe chenchi.
Hii hapa 2100 babangu.
Eh?
2100 si upokee. Ngoja nikapike sasa.
Mke wangu.
Be.
Hii 2100, hebu wewe. Hebu nichanganyulie vizuri niweze kukuelewa. Yaani kwenye 20,000 inabaki vipi 2100?
Aya babangu, isiwe shida tukagombana. Unaona unga kilo 5 nimenunua 11,000. Mafuta Fanta 1.5 nimenunua shilingi 7,500 babangu. Hizi nyanya za 1,000. Kitunguu 200. Majani ya chai ni shilingi 1,000. Haya.
Ya Mungu. Yaani hebu leta huo unga kwanza.
Huo hapa kilo 5 hizo babangu.
Kilo 5 hizi. Mbona nifanya mimi mjinga? Yaani mimi kilo 5 nisijue. Huu ujazo ni wa kilo 5 kweli? Eh? Kwa hiyo umeamua kubeba unga wote huu kuzunguka nao mtaa mzima mpaka marafiki zangu wajue kwamba mimi wiki nzima ninakula ugali, si ndio maana yake? Eh? Yaani umeshinda kununua hata robo. Kwa nini umeshinda kununua hata robo sasa? Unaenda kununua makilo karibia yote, si unasema matano, si yote ya nini? Eh? Ina maana sasa nile asubuhi, mchana na jioni ni ugali tu, ni ugali, si ndio maana yake? Yeye ona mwanamke mjinga. Umesema
Fanta 1.5 babangu.
Fanta inakuaga hivi? Yaani kwa akili zako kabisa Fanta iko hivi. Wewe kuna sehemu hela zangu napeleka. Hii Fanta haifiki. Memshika. Mke wangu, unaenda kununua nyanya. Yaani nyanya za shilingi 1000 za nini? Kwani usingechukua hata nyanya moja? Eh? Yaani tungechukua nyanya moja tukaungia tu mchuzi wa mchana basi. Unaenda kununua manyanya yote haya ya kazi gani sasa? Kwa hiyo usingechukua majani ya chai, kwa nini usichukue majani ya chai kwa siku moja tu tunakunywa chai basi? Unaenda kuchukua majani yote ya nini sasa? Sasa nisikilize. Kwa huu ufisadi ambao umeamua kuufanya hapa, sawa? Umeamua kubagaza pesa zangu jinsi unavyotaka. Wiki nzima. Wiki nzima. Nisije nikakusikia ukiniambia nataka hela ya matumizi. Sawa? Hivi vitu vitatumika wiki nzima na utakuwa unakula ugali wewe mwenyewe. Mimi nitajua nakula wapi.
Kidole babangu. Anu baba jamani. Sasa nirudishe vitu nilete lake au huu ujinga huu nitamwendekeza. Siwezi kurudisha, napeleka nyumbani hivyo hivyo, mwendo wazimu mkubwa huyu.